Unaona hichi kitu?
Yes.
Siku ya Bwana inakuja kama mwizi. Majira nini? Usiku. Kwa nini amesema usiku? Haimaanishi usiku wa kimwili tunaouona.
Why do you say that?
Kwa sababu ukisema hivyo unadanganya.
When you said you were here, you said come at night.
Ukisema Yesu atakuja usiku tu, tunajua duniani Marekani inaweza kama mchana huku usiku.
No,
Kwa kwetu anaweza kaja usiku kule mchana.
they could be in the morning, it's night.
Kwa hiyo haiongelei usiku huo. Inaongelea giza la kiroho.
It's
Inaongelea jinsi ambavyo watu watakuwa hawaelewi.
See how
Yesu atarudi muda ambao kiwa kuna wingu la giza. Watu wameshafika kilevo wamesema Yesu hatarudi.
time
Jamani, tulidanganywa Wakristo waongo.
and then someone said Jesus won't come.
Kwanza ataanza kusema hakuna Mungu, mbona dunia iko vizuri tu.
And there's no God, there's nothing wrong with the world.
Wanaanza kusema atarudi mbele. Hilo ndo giza hilo. Muda huo ndo muda wenyewe.
That
Sasa mstari wa 4 huku kote anaposema siku itakuja kama mwizi, hakuambii wewe.
you come it doesn't tell you.
Sema siambii mimi. Hata wangapi wanajua hata baba akiwa anasafiri anamnaondoka, anawaambia watoto nitarudi baada ya muda huu.
I don't know from the travel and leaves. He said, tell them.
Anawaambia kabisa nitakuwa sipo kwa muda huu. Unaelewana?
Amen.
Anaweza siwaambie saa gani, lakini mnajua ndani ya muda huu baba anakaribia kurudi.
The time.
Kwa huu mstari ni kwa walio gizani.
Come back.
Ndio amesema siku ya Bwana itakuja mnavyosema amani wakati hamna amani.
Those who are in darkness. They will have peace.
Sasa wa kwako wewe uliookoka, sema wa kwangu niliokoka.
Now of yours for you is born again.
Huyu unaofuata.
Wanne. Bali ninyi ndugu hammo gizani,
Unaona? Bali ninyi ndugu hammo gizani. Twende.
hata siku ile iwapate kama mwivi.
Hata siku ile iwapate ninyi kama mwizi. Anasema nyinyi hampo gizani, kwa hiyo siku haiwezi kuja kama mwizi. Acha huu uoga wanaokupa watu kusema hivi, Bwana akija inawezekana hiyo siku nikaa sielewi chochote.
Let this to say
Ni uongo watumishi.
of God has you.
Ukiona unaona itakuja hivyo, uko gizani. Kasema nyinyi ndugu, haiji kwenu kama mwizi kwa vile hampo gizani.
He said you relative.
Malizia.
Bali basi tusilale usingizi.
Unaona anaanza kukuambia sasa, usilale sasa. Sababu unaweza ukawa upo gizani ila ukilala unaona uko gizani. Si umefumba macho.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Twende.
Mstari wa 5. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana. Sisi si wa usiku wala wa giza.
Unaona? Wagiza wana mambo yao na Yesu atarudi wataona kivyao.
And they sin their own people there.
Kwao wataona mwizi kaja kuiba watu.
He has come to steal people.
Kwa hiyo anasema kwetu sisi ni watu wa nuru.
For us are people of the light.
Kwa hiyo majira lazima tuyajue, saa ya kujiliwa kwetu.
The times of God.
Sasa tunajuaje?
So how do we know?
Na kufundisha ujue sauti.
I'm teaching you how to know the voice.
Kwa sababu kinachotangulia kabla Yesu hajaja, kuna mwaliko wenye kelele, kuna sauti ya malaika mkuu, alafu kuna tarumbeta la Mungu.
Because what comes before Jesus comes, there's shouts from heaven. There's the voice of the archangel. And there's the trumpet of God.
Tatu, jamani, tatu zote usisikie.
Three. All these three sounds you don't hear.
Hey! Una haki ya kuachwa. Amen, amen.
You have the right to stay behind.
Hey! Yaani wewe ukoswe na zote.
So you should be passed by all these three of them.
Hivi unajua Yesu aliongea kitu kimoja ambacho alinyoosha maelezo vizuri.
Do you know Jesus spoke one thing? He said, that's straightforward.
Akasema hivi, siku za mwisho kutakuwa na udanganyifu, watakuwa manabii wa uongo na walimu wa uongo.
So the end is deceit They become fake prophets and fake teachers.
Akasema hao watu wataweza kuwashawishi yamkini, sema yamkini, yamkini hata wateule.
And these people, they can convince even those Yamkini, even the chosen.
Unajua maana yamkini? Kuna uwezekano au hamna. Kwa hiyo Yesu mwenyewe akasema yamkini.
So Jesus himself said, it is probable.
Yamkini manake sio ana uhakika nao.
It's not that it's sure.
Kwa lugha nyingine, nina uhakika watu wangu hawashawishiki, lakini yamkini kuna wawili watatu wa watasinzia.
In other words, I'm sure that possible, probable, 2 or 3, they will fall asleep.
Tunaishi kama vile sisi tuna uhakika tutashawishiwa, tuna uhakika tutaachwa tu.
We are sure
Hiyo hofu ni ya shetani, sio ya Mungu.
it's of the devil, not of God.
Biblia inaposema haya, hizi ni habari za kutufariji, inakuwaje zitutishe?
When the Bible says this is the words of comforting us, how can it scare us?
Ndio ujue kutishwa na hizi habari sio cha Mungu.
You should